Bwana, mambo vipi? Ni kukaribishe tena katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ili tuweze kupashana na kupeana zile habari za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na kusihi tu kama huja subscribe, basi gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza basi unatazama chaneli hii, basi nakuomba nawe pia subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii, na kila habari na wewe pia itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. E bwana, tukielekea katika dirisha dogo la usajili la Januari ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Mambo ni mengi, tetesi zikiwa husu wachezaji kuhitajika katika vilabu kadha wa kadha. Hivyo gusa tu neno subscribe, hapa ndipo utapata zile habari na tetesi zote za kimichezo. E bwana, tetesi ambayo ama ile movie ya Feisal Salum pamoja na Azam FC na Wekundu wa Msimbazi Simba, mambo yamezidi kupamba moto huku ikichagizwa na kuelekea kukaribia kwa kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo limebakiza wiki kama mbili tu ama majuma mawili na nusu dirisha hilo liweze kufunguliwa, ambalo linafunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Story iko hivi kwa sasa. Kiungo Feisal Salum amekataa ofa ya USD dola 10,000 sawasawa na shilingi milioni 29 kutoka Azam FC ili aongeze kandarasi mpya ama aongeze mkataba mpya na kuendelea kubakia hapo katika viunga vya Azam FC. Basi hii ni habari kumuhusu Feisal Salum pamoja na Azam FC. Ile swala lao la kuongeza mkataba bado mambo ni magumu. Kiungo Feisal Salum amekataa ofa ya USD dola 10,000 sawasawa na shilingi milioni 29 za Kitanzania kutoka Azam FC ili aongeze mkataba na kuendelea kubakia hapo katika viunga vya Azam FC. Feisal Salum anahitaji US dola 12,440 sawasawa na shilingi milioni 33 ambao ni mshahara ili asaini, vinginevyo hataongeza mkataba. Basi Feisal Salum bwana alihitaji USD dola 12,440 sawasawa na shilingi milioni 33 ambao ni mshahara tu kwa mwezi ili aweze kusaini mkataba, vinginevyo hawezi kusaini mkataba mwingine kusalia hapo katika viunga vya Azam FC. Kwa mujibu wa kambi ya Feisal Salum ama kwa mujibu wa watu wa karibu wa Feisal Salum, nia yake ni kujiunga na Simba kwa kandarasi ikimalizika. Basi hii ni ndo sababu ambayo mpaka sasa Feisal Salum anauweka ugumu au anautia ugumu katika kusaini kandarasi mpya kuendelea kusalia hapo katika viunga vya Azam FC. Ni kwamba taarifa kutoka watu wake wa karibu ama kambini kwake zinasema kwamba nia yake tu ni kujiunga na Simba pindi mkataba wake utakapo tamatika. Ndio maana hataki kusaini mkataba mwingine kuendelea kubakia hapo katika viunga vya Azam FC, japo Azam FC wamempa ofa ya USD dola 10,000 sawa na milioni 29, na hivyo sasa akabadilika tena Feisal Salum kwa sasa anahitaji USD dola 12 sawa na milioni 33 ili aweze kusaini mkataba mpya na hao Azam FC. Lakini nia ya Feisal Salum kuzungusha uongozi wa Azam FC ni kwamba anataka mkataba wake umalizike, basi na yeye kuweza kuondoka hapo na kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya Azam FC na kutoka katika watu wa karibu wa Feisal Salum pamoja na kambi yake ni kwamba Feisal Salum nia yake ni kutaka tu mkataba wake uishi katika viunga vya Azam FC na yeye basi aweze kutimkia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na tayari Mohamed Mo Dewji yupo tayari sasa kutoa kitita ambacho kitamfanya Feisal Salum kuondoka katika viunga vya Azam FC na kutua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Ndo maana Feisal mpaka leo hii tunavyozungumza hajasaini wala hajaongeza mkataba katika klabu hiyo ya Azam FC. Ndo maana anapiga piga chenga ili mkataba wake basi ufikie ukingoni, basi na yeye aweze kuondoka katika viunga hivyo vya Azam FC na kutua katika klabu ambayo anatamani kuichezea, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na tayari wameshafanya mazungumzo yao binafsi pamoja na uongozi wa Feisal Salum pamoja na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huko wao wameshakubaliana. Kinachosubiriwa tu hapa ni dirisha dogo la usajili lifunguliwe na mkataba wa Feisal Salum ufikie ukingoni, basi yeye aweze kujiunga moja kwa moja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na ndio maana mpaka sasa hataki kusaini mkataba, anazunguka zunguka ili tu muda uende wa mkataba wake umalizike, basi yeye aweze kuondoka katika viunga hivyo vya Azam FC. Basi hii ni habari za kuaminika kabisa kutoka katika kambi ya Azam FC ama watu wa karibu wa Feisal Salum ama watu wa kambi ya Feisal Salum wamesema kwamba Feisal nia ya kuzungusha mpaka sasa hajasaini mkataba ni kwamba anataka mkataba wake umalizike na yeye aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa ama dirisha dogo la usajili, na ndio maana mpaka sasa hataki kusaini mkataba katika viunga hivyo vya Azam FC. Kama huja subscribe basi nakuomba tugusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo.